Auntie, house girl?
Ndiyo mwanangu Sikitu.
Hii ni true love, hii ni true love. Sasa chuki za nini?
Kwa auntie atafanya kazi zote? Kupika, kuosha vyombo, kufua, yaani kazi zote atakuwa anafanya hadi kudeki chumbani, kunifulia nguo zangu.
We, acha mapepe wewe. Hii kitu haikuhusu. Hii kitu ya familia. Kupika usiku nini? Kwa mnasaidiana.
Kwani naongea na wewe, sinaongea na auntie, kwani swala la house girl ni la kuficha?
Wanangu, hebu acheni kulumbana. Huyu mfanyakazi anayekuja hapa anakuja kutusaidia kazi tu, hayo mengine mtafanya wenyewe.
Hii ni true love, hii ni true love. Sasa chuki za nini?
Unauza nini?
Nauza makopo.
Umri huu ungekuwa shule, kwa nini unauza makopo?
Baba alisema mimi sio mtoto wake, kwa hiyo nyumbani hata hela ya mboga hana.
Oh, Dad.
Wow.
Oh, baby.
Wow.
Pole na kazi mume wangu.
Asante, habari za masiku.
Nzuri.
Habari za hapo?
Nilikumisi.
Hata mimi nilikumisi. Habari za kazi?
Nzuri.
Mnaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Nimekusurprise mke wangu.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ah.
Kwani sasa hivi unaishi na nani?
Naishi na mama na baba wa kambo.
Pole mdogo wangu, basi shika hii itawasaidia.
Hii ni true love, hii ni true love. Sasa chuki ya nini?
Oh, thank you. Thank you, baby.
Hii ni true love, hii ni true love.
Thank you.
Sasa chuki ya nini?
We, hivi pale hatuwezi kupata connection ya dereva kweli? Hebu tuende tukaulize.
Twende.
Kaka samani.
Karibu dogo. Dogo vipi? Kwema eh? Na nyumbani. Mbona mzigo leo siuelewi dogo? Kwa jana na leo vitu vitu tofauti kidogo. Dogo niki cha kwako? Hiki eh? Kwa shika kwa hiki hapa. Ah, dogo leo umeniuzi dogo. Cheki. Pointi moja kweli? Ah, dogo leo bwana, leo umeuza dogo. Labda atisi hiki hapa, hiki imenifurahisha, lakini sasa kwenye hapa bwana. Kwa hiyo dogo nafanyaje hapo? Hapo nikupe shilingi ngapi mwenyewe kwa mzigo ulivyouona?
Mimi sijui, kwa yote utayonipa.
Ah, ila dogo. Mzigo wa leo nafikiri na uelewa dogo. Lakini kwa sababu ni mdogo wangu sana nitakusaidia buku sawa eh?
Sikitu ni kama kule getini kuna mtu anagonga. Hebu nenda kaangalie tuone nani anayegonga.
Samahani kakaangu, tulikuwa tuna shida na dereva, kwa kama mna connection yoyote ya dereva tulikuwa tunaomba utusaidie.
Dereva gani?
Dereva wa gari.
Dereva kwa ajili ya gari ya abiria au private?
Private.
Mwenyewe dereva mzuri, kwani mnamhitaji kwa muda gani?
Hata sasa.
Na vipi kuhusu malipo dada?
Hela sio shida kwetu kakangu. Kama uko tayari twende tu nyumbani tukaongee.
Ah, basi sawa, ngoja niongee na bosi nichukue gari ya ofisi.
Kumbe upo huku. Kumbe kijakazi mwenyewe ndo wewe.
Hii ni true love, hii ni true love. Sasa chuki za nini?
Kumbe kijakazi mwenyewe ndo huyu. Tena namfahamu. Huyu nitamnyoosha.
Samahani, nilikuwa nazima gari mara moja niende na hawa na nini kaangalie kazi fulani hivi hapo nje.
Unaenda duka gani?
Siendi dukani, naenda hapo nyuma kwa yule maza yule hapo.
Ah, basi fungue.
Siki tumepatwa na nini? Juliet, mbona ni rafiki yako toka kwenu kijijini? Vituko vyako vinamuweka hatarini.
Marhaba, ujambo? Habari za nyumbani?
Nzuri.
Utokako?
Salama.
Wazazi wazima?
Wazima.
Asante. Karibu.
Asante.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Za kwenu?
Nzuri.
Umetembea salama?
Ndiyo.
Karibu.
Asante.
Yaani huyu mwanamke ni mpumbavu sana. Na hii mbwa yake yani aliyoifuga hii mbwa hii. Sijui wameenda wapi yani. Mpaka nashindwa kuelewa yani. Yaani mimi nimetoka kazini kweli afu wamefunga na kufuli tena. Leo nagonga mtu wa Mungu leo. Ah, leo atoki mtu. Yaani kama kwenye uwanja wa Mkapa leo naua mtu. Yaani huyu mwanamke ndio kunifanyia mimi upumbavu wake. Ngoja waje, ngoja niwawaite, wanakuja. Babu zao.
Karibu kae.
Mikwako tabani umenivuruga ah. Kwako nimetula, kwako nime fall in love.
Hapa kweli nimepigwa, ni kwamba nimeoa mke sidhani. Nimeoa takataka ya Mungu da. Yaani kweli mimi ndo ehe. Njoo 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 mpumbavu wewe. Njoo njoo njoo.
Hii ni true love, hii ni true love. Sasa chuki za nini?
Umetoka wapi kwanza?
Kuna mtu aliniita hapo.
Alikuita wapi? Mamako yuko wapi? Mamako yuko wapi?
Ameenda hapo nyuma msibani.
Ameenda msibani, amepika chakula?
Hajapika.
Kama hajapika kwa wewe na mamako mnanizoea eti? Ila haya, huyo anko wako mwenye ulikuwepo kwa anko ulikuwa unafanya nini kwa anko wako?
Aki. Kama msaidia kuchota maji asema
Ndo aliyemuoa mamako eti?
Hapana.
Haya, hela aliyosema nakupa iko wapi mpumbavu wewe? Yaani mimi nakaa na njaa na nahangaika huko kwa ajili ya mimi kwamba ni ile, alafu wewe unataka ulete upumbavu wako eti? Toka pumbavu wewe. Alafu wewe tabia ya kuzunguka zunguka wewe, kama shule mimi nimekataa kukusomesha. Inabidi utulie hivyo vya Uganda, umesikia wewe kibogo wewe. Nitakubamiza wewe mpumbavu wewe. Toka.
Kitu, chukua hiyo mizigo ya mgeni, peleka chumbani ukamwonyeshe chumba chake ambacho anatakiwa kupumzika.
Mke wangu, binti wa kazi ambayo nilikwambia nitamleta, nimemleta, nimemtoa Nyakyusani. Ni mtoto ambaye ana heshima sana, ni mstaarabu. Sijui kwa sababu watoto wa vijijini wakifika mjini nao wanakuwa mapepe, lakini yuko vizuri mpaka wazazi wake wamenishuhudia kwamba yuko vizuri. Kwa hiyo ndio nimemleta yule pale.
Bora mume wangu, manake atakuwa amenisaidia baadhi ya kazi ndogo ndogo. Najua yani hapa Sikitu amekuja, hamna kinachofanyika, ni madudu ni madudu mtoto. Yaani hata sielewi nimfanyaje.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nakuonea huruma mke wangu, nafanya kazi zote, kupiga deki, kufua nguo, kufagia, nilikuwa nakuonea, yani nilikuwa nakuonea huruma tu. Ndio maana nikaamua kwenda kumtafuta wa kazi akusaidie kazi.
Nashukuru. Nashukuru kwa upendo wako mume wangu.
Yaani mradi tu nikuishi nayo vizuri. Unajua watoto wa kazi, hata kama unamrekebisha na kama unamtesa, lakini wakati unamrekebisha kwamba aende vizuri. Kwa hiyo nenda naye taratibu kwanza.
Yaani kweli. Sawa.
Na.
Dereva, simamisha gari mara moja.
Nini?
Nakuja.